Taarifa hiyo. Tukitoka huko maeneo ya Nyahururu tunafululiza hadi katika maeneo ya Elgeyo Marakwet ambapo shule nne zinazohudumia wanafunzi wenye changamoto za ulemavu katika wadi ya Cheptumo, eneo bunge la Keiyo Kaskazini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet zimepokea ufadhili wa shilingi 800,000. Fedha hizi zinalenga kusaidia katika kukidhi mahitaji ya wanafunzi hao ambao hukumbwa na changamoto mbalimbali ukiwemo ukosefu wa chakula. Akizungumza wakati wa kukabidhi ufadhili huo kwa shule hizo nne, mwakilishi wadi wa eneo hilo Stephen Cheruiyot alisema kuwa kucheleweshwa kwa fedha hizo kulisababishwa na kukosekana kwa sheria ya usimamizi wa matumizi ya fedha hizo, hali ambayo ilisababisha pesa hizo kusalia bila kutumika chini ya mpango unaofahamika kama rollover. Hata hivyo, sasa shule hizo zinaweza kupokea na kutumia fedha hizo baada ya kuundwa kwa mwongozo wa kisheria wa matumizi ya fedha.
And we are all here for the same thing. We want to invest in Malindi, its people. Everything that goes down must come up. This is when we all invest. Malindi is one of the most important historical cities in Africa. Our products, when possible, are made in Kenya or made for Kenya.
We're going to select 4 to
Hapo awali, maybe kabla hatujapata hizi fedha ambazo tumepata siku ya leo, hapo awali watoto pengine huenda walikuwa wanakosa vyakula. Mambo ya fencing ya the school compound haikuwa imefanyika. Tuna changamoto la fedha, wazazi hiyo pesa kidogo ambayo wanalipa hawawezi kwa sababu ya hali yao.
Tumeweza kupeana pesa shilingi 800,000 to our special schools in Kapchemutwa. This is a project which has been rolling over for the last 7 years since the year 20, financial year 2018-2019, and through the effort na assistance na goodwill ya governor leo tumeweza kuikamilisha na mashule haya nne yataweza kupata pesa yao through capitation. We had issues like, for example, this issue of capitation. It has rolled over for a long time because of policy. When you go to the control of budget, if you don't have a law to allow, a county law to allow you to appropriate money for a certain vote, the control of budget will not allow that money to be spent. So the biggest issue for this funding was the issue of capitation policy.
Na hakuna mtoto ambaye atawachwa ama angewachwa bila kupata masomo. Hata yule ambaye ako na special needs ana haki ya kupata elimu. Hiyo ndio sababu county government katika ile hali yake ya kutekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata nafasi ya masomo, ameweka capitation kwa mashule zetu za ECDE.
Na bila shaka mtazamaji, taarifa